إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا إبراهيم يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. ونحن في ربيع الأول، لا شك أننا في احتفالات ليوم مولد النبي صلى الله عليه وسلم، رسول الإنسانية محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، رحماء بينهم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ترى المؤمنين في تراحمهم وتوادهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى سائر الجسد بالسهر والحمى. Ndugu zangu katika imani, nachukua nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwezesha kukutana tena katika viwanja vya da'wa, viwanja vya ibada, ibada ya kila wiki ambayo inatukusanisha Waislamu wote duniani kote. Rehema na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye tumo katika mwezi wake aliozaliwa, ambaye alikuwa akihangaika sana kuhusu sisi, lakini sisi thamani yake hatuijui. Ndugu zangu, kabla ya kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazungumze Waarabu kabla ya Mtume walikuwaje, kwa sababu ndio waliokuwa na Mtume, ndio ndugu zake, wajomba zake, shangazi zake, watoto wake. Kwa hiyo ukimzungumza Mtume, zungumza huko nyuma kabla ya Mtume kulikuwaje. Kanat al-arab fi al-jahiliya fi dhalalatin wa hamajiyya, hamaj ya'buduna al-asnam, al-dha'if yabqa huwa al-dha'if al-abadi, wal-qawiy huwa al-qawiy la yus'al wa la yuhkam, yaqtul awladahum khashyata imlaq aw al-'ar aw al-ju' yadfununa banatahum Khashyat al-ari wal aib. Hao ndio Waarabu. Harbu ba'dhum bi ba'd bi awha al-asbab. Hao ndio Waarabu. Waarabu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiishi maisha mabaya, maisha ambayo ilikuwa hakuna hakimu. Inafikia mahala hata huyo hakimu wa kijiji pia watu hawamkubali. Kuuana ni kitu cha kawaida. Mnyonge ataendelea kuwa mnyonge siku zote, na mwenye nguvu hapelekwi mahakamani, ataendelea kuwa na nguvu maisha yake. Mwanamke alikuwa hana thamani, bali mtoto wa kike hadith wala haraj, zungumza unavyotaka. Hiyo ndio jamii ya Waarabu kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, ukimzungumza Mtume, zungumza kidogo Waarabu walikuwaje huko nyuma, alafu ndipo uwaambie watu kwamba Mtume sio Waarabu peke yao, ni rahmatan lil alamin. Wa man humul alamin? Aljamad wal hasharat wal hawa wa kullu ma ta'rifuhu anta wala wa ma la ta'rifuhu huwa rasulun ila an-nasi kaffa. Wa man humun nas? Mulhidun, mushrikun, abidun au thaniyun, humun nas. Waarabu walikuwa wakiuana, halikuwa mwanamke hana nafasi, bali mtoto wa kike ndio usiseme. Anafikia mtu kabla ya Uislamu kuwazika watoto wa kike zaidi ya 9, kawazaa mwenyewe. Kila anapozaa mtoto wa kike anauliwa. Hao ni Waarabu, mtoto wa kike hana thamani. Lakini ukija historia ya Wamisri, nako kulikuwa kukizikwa au kuchinjwa watoto wa kiume. Hili lilikuwa ni kwa sababu ya kutahadharisha ufalme wa mtu fulani usiondoke. Waarabu wao walikuwa wakiwazika watoto wa kiume. Firauna alikuwa akiwachinja watoto wa Waarabu walikuwa wakiwazika watoto wa kike. Firauna yeye alikuwa akiwachinja watoto wanaume. Nani aliyeikomboa jamii hiyo na jamii hii? Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tukimtaja mtume lazima tuwataje Waarabu kwa uchache tu kwamba walikuwa vipi, na ndio waliokombolewa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye kutorithi mpaka kurithi. Kitu mirathi ilikuwa hakuna kwa Waarabu kwa mtoto wa kike. Mtume anawaambia hapana, huyu ni mtoto kama mtoto mwingine. Wa idhal mau'udat su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Ni kesi itasimama mpaka kiyama kuhusu mtoto wa kike jinsi alivyoonewa, mpaka Mwenyezi Mungu anasema wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Mtoto wa kike atakaposimamishwa mahakamani, baba yake hapa, mama yake hapa, mtoto hapa, baba hapa, kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu, anaulizwa huyu naye kauliwa kwa sababu gani? Mimi huyu ilikuwa ataniletea aibu. Mimi ilikuwa nikipata watoto wa kike hawana kazi, nitapata njaa kwenda kuomba sehemu nyingine, balaa. Arraziqu huwa Allah. Mwenyezi Mungu hilo aliliona, akaona hawakomboe Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Ndugu zangu, kuna mila mpaka leo watoto wa kike hawana nafasi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuukomboa umma wote, watu wote, ila nasi kafa, kwa watu wote. Kule kuuana baada ya Mtume kukasimamishwa, kudhulumiana baada ya Mtume kukasitishwa, kutopelekwa mahakamani mkubwa baada ya Mtume kukasitishwa, kwamba akiiba mnyonge atakatwa mkono na akiiba mtoto wa sharifu atakatwa mkono. Hili limethibiti katika historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu mwanamke aliyeiba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kabila lake ni kabila la watu watukufu. Imraa, mwanamke aliiba, Lakini kabila lake ni kabila la watu ambao haiwezekani kwamba apelekwe mahakamani. Uislamu unaangalia nini kuhusu aliye mnyonge na asiyekuwa mnyonge? Nani atakayemsemesha Mtume mwanamke huyu akombolewe kwa gharama yoyote, lakini asikatwe mkono? Watu wote wakimwangalia Mtume wanasema hapa mtu anaweza kulisimamia hili si Abu Bakar, si Umar, si Uthman, si yoyote ila ni Zaid. Zaidi ni kipenzi cha Mtume. Zaidi, tunakuomba ukamsemeshe Mtume kuhusu mwanamke huyu mtukufu. Akikatwa mkono tumeingia aibu watu Waislamu wa maeneo haya. Usama anasema nitamuona Mtume. Na Usama, man huwa Usama? Anasema mimi nitamuona Mtume, nitamwambia jambo hilo. Ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, mwanamke huyu ameiba, nataka umsamehe kwa sababu ya sharafu yake, kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya nasabu yake. Katika siku ambazo Mtume aliwahi kukasirika, na siku ile aliyoambiwa amuombee mtu hadi isimamishwe kwa sababu ni mtukufu. Amwambia Usama, wewe ni sahaba wangu, na wewe ni katika wenzangu, na wewe ni katika ndugu yangu, lakini usijaribu tena maisha yako kuniletea kesi kama hii kwamba nisamehe. Lau anna Fatimata binta Muhammad sarqat laqata'tu yadaha wala ubali. Anamwambia angekuwa aliyeiba ni Fatima huyu mtoto wangu. Fatima huyu, kuna riwaya zinasema Mtume anasema Fatimatun bid'atun minni faman aghdhabaha faqad aghdhabani. Fatima ni sehemu katika mimi, ni mwanangu, atakayemuudhi Fatima amemuudhi Mtume. Na kuambia zaidi, angeiba Fatima ningemkata mkono wala nisingeangalia jengine. Huyo ndiye Mtume kwa Waarabu na huyo ndiyo Mtume kwetu sisi. Ilikuwa nitaje kidogo tu kuhusu Waarabu kabla ya Uislamu, walikuweje? Habari ni ndefu na muda hautoshi. Leo tuangalie kazi alizozifanya Mtume kabla al-bi'tha. Kazi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo amezifanya kabla ya kupewa utume, na ni kwa nini afanye kazi hizo? Maarufu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam wulida yatiman min abin wa um. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa baba hana, mama hana, yani wazazi wake wametangulia mbele ya haki kuliko yeye, na wale walikuwa wakimuhami wote wamekwenda mbele ya haki. Anabaki vipi mtu huyu ambaye jamii haimpendi? Moja ya kazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, raa alghanama li ahli Makkah liujratin yaishu minha, alichunga mbuzi za watu wa Maka ili apate fedha ambayo atajikimu katika maisha yake. Hana baba, hana mama, ami yake ndio hivyo, babu yake ndio hivyo. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asichague kibarua chengine? Maka hakukuwa na vibarua zaidi ya kuchunga mbuzi. Kuna siri gani ya Rabbi ya kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akachunga mbuzi? Maka haina vibarua, Maka haina kazi za ndani, Maka haina shughuli nyingine zozote. Naam, kuchunga mbuzi ni sira za manabii. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanama. Anawaambia masahaba hakuna mtume yoyote isipokuwa amechunga mbuzi. Wakamuuliza, hata anta ya Rasulullah, na wewe pia? Sema na mimi pia. Masirru fi dhalik, kuna siri gani ya kwamba mtume cheo kikubwa alafu akashinde porini na mbuzi? Mbuzi kwa wale watu wa vijijini waliochunga mbuzi kama hivi mimi, dharubu yake isikie hivyo hivyo. Yaani mchunga mbuzi, kwanza mbuzi hazipumziki kama vile ng'ombe. Ng'ombe inafikia mahala ukishamzoesha, kuna muda huo lazima masaa mawili atakaa mahala apumzike, atafune kile ambacho amekila. Lakini mbuzi ukishamfungulia kwenye nazizi kutoka kama ni saa 2 mpaka jioni amrudishe, hakuna hata mbuzi mmoja atakayesimama dakika 5 kupumzika. Kwa nini ya Rabbi mtume wako achunge mbuzi? Istidadu lid'awa. Haya ni maandalizi. Kama ataweza kuchunga mbuzi, ataweza kuishi na mambo, ataweza kuishi na Musa, ataweza kuishi na Ramadhani ambao wanamuelewa lugha zao. Hii ndio siri kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchunga mbuzi. Na si mtume peke yake aliyechunga mbuzi, ndugu zangu.
Nabii Musa alichunga mbuzi. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asa atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Anauliza Musa ni Mwenyezi Mungu, umeshika nini mkononi kwako? Fimbo yangu. Shughuli zake, ahushu biha ala ghanami, kazi yangu hii ni kuangushia majani mbuzi ninaowachunga. Kabla ya Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Musa anachunga mbuzi. Tena anachunga mbuzi, kwanza anachunga mbuzi zake mwenyewe, alafu anakwenda kuchunga mbuzi za bosi wake mkwewe miaka 8. Fa in atmamta ashrin fa min indik. Kachunga mbuzi zake yeye mwenyewe kwanza, alafu ikafikia mahala pale anapokaa hapafai, akaelekea Madian. Anafika Madian, mwenyeji wake ni Nabiyullahi Shuaib. Nabiyullahi Shuaib, sifa za Nabiyullahi Musa alizopewa ni watoto wake, amezipenda. Ufanye kazi nyumbani kwangu. Ni kazi gani? Kuchunga mbuzi. Kuna siri gani mbuzi na manabii? Ukiweza kuichunga mbuzi ukasalimika nayo, utaweza kukaa na wanadamu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuchunga mbuzi muda mrefu sana kuliko Nabii Musa. Nabii Musa huku kwake kachunga mbuzi zake, alafu akaenda Madiana akakutana na Nabiiullah Shuaib, akamwambia ninataka nikuozeshe mmoja katika watoto wangu wawili hawa mabinti. Baada ya mzee Shuaib kuzeeka na kuchunga mbuzi, ikawa kazi hile inafanywa ni watoto wake mabinti wa kike. Uridu an unkihaka ihda binatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashrin fa min indik wala uridu an ashqa alayka satajiduni insha Allah min as-salihin. Nataka ufanye kazi kwangu miaka 8, ndio mkataba wetu. Lakini ukiona kwamba jambo ambalo nataka kulifanyia kazi mshahara wake lina thamani zaidi kuliko miaka 8, ukiamua kukamilisha iwe 10 sio vibaya. Kazi gani? Chunga mbuzi ili nikuwezeshe mmoja katika watoto wangu. Mahari ni kuchunga mbuzi miaka 8. Lakini kama utaona uninipa fadhila kwa sababu miaka 8 hiyo unakula kwangu, unalala kwangu, ukiongeza mwenyewe miaka 2 si vibaya. Hapa kuna siri ya kwamba mahari hata ingekuwa ghali vipi, si thamani ya unayepewa. Mbuzi ni sira za manabii katika kufanya kazi hizo. Ukiweza kuchunga mbuzi, utaweza kuishi na umma ambao unaelewana nao kwa lugha tofauti wakati mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichunga mbuzi kwa watu wa Maka kwa ajili ya ujira ambao ataishi nao. Mtume kachunga mbuzi, Mtume kwa sababu ni yatima. Tunafundishwa nini Waislamu tukio hili? Tunafundishwa kwamba Waislamu kufanya kazi, hata ungekuwa nani lazima ufanye kazi, labda uikose hiyo kazi tu. Hata sisi mashehe pia tunatakiwa tufanye kazi, lakini bahati mbaya wakati mwingine kazi zenyewe Waislamu wenyewe hawataki kuwaajiri mashehe, sijui wanaogopa. Waajirini mashehe ni waaminifu, mnawaajiri watu si waaminifu katika kazi zenu, mnaharibikiwa kwa sababu mnaowaajiri si waaminifu, kwa sababu mnaona mashehe ni watu wao na maisha sio. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameajiriwa kwa kutafuta riziki yake ya halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yatima, anawaambia mayatima wasomeshwe ili wapate ajira. Hawaambii mayatima watembee barabarani na masanduku ya nazi. Hawatakiwi mayatima watembee na mabeseni ya parachichi. Hawatakiwi mayatima wawe wametupwa tu. Hili lote litawarudia Waislamu ambao wana uwezo. Waajirini mashehe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika maisha yake. Kama kachunga mbuzi alafu kafanya na biashara. Kwa hiyo hata kupewa shekhe mtaji pia si vibaya.
Hizo ndizo kazi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ameziachia Waislamu, na Waislamu waiangalie jamii yao. Kuna washehe waaminifu tu, kuna washehe wamesoma pande zote mbili, wanafanya kazi zao kwa uaminifu. Wakati mwingine unamwajiri asiyekuwa Muislamu, unampenda kuliko aliye Muislamu mwenzako. Rudi katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kachunga mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uaminifu aliouonyesha kwa Bibi Khadija, alimsabilia Bibi Khadija mali zake zote. Anasema Bibi Khadija, baada ya kupata uaminifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niliamua mtaji wangu wote nimwachie yeye. Niliamua mtaji wangu wote nimwachie yeye. As-Sadiqul Amin, mkweli muaminifu. Na kweli biashara ilikwenda. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Bibi Khadija kuendelea na biashara? Kwa sababu kazi ya dawa ni kubwa mno kuliko kazi ya biashara. Watu Mtume amewagawa katika viwanja aina tofauti. Mashekhe watabaki katika dawa, lakini waangaliwe ni nani dawa hiyo. Waangaliwe ni wale ambao wana uwezo, kama alivyokuwa Bibi Khadija akimwangalia Mtume, na nyinyi Waislamu wenye na uwezo kwa kumfuata mtume wenu sallallahu alaihi wasallama, na tukiwa ndani ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuliangalie hili la biashara ambalo mnatakiwa muwape mitaji, mnatakiwa muwaajiri mashehe, mnatakiwa muwaone ni watu katika jamii wanahitaji yale ambayo yanafanywa ni jamii. Mpaka anaacha anaamua kumwambia mali zangu zote ni haki yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima ya kumuogopa Bibi Khadija, ya kumuheshimu Bibi Khadija, hakuongeza mke mpaka alivyokufa Bibi Khadija. Na Bibi Khadija ndiye aliyemzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake wote sita, isipokuwa mmoja tu ambaye amemzaa na mtumishi wake wa Kimisri. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika mwezi wa mfungo sita, tumswalie Mtume tusimswalie Mtume, lakini lazima tuangalie nyendo za Mtume zilikuwa ni zipi. Mtume alikuwa akiwapenda mayatima kwa sababu yeye mwenyewe ni yatima. Mtume kafanya biashara muaminifu, na wewe Muislamu fanya biashara ya uaminifu. Ukifanya hivyo utakwenda sambamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuwa wewe umemswalia Mtume kwa vitendo na kwa maneno. Kama nilivyosema, Mtume anasema ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanama, hakuna mtume yoyote isipokuwa amechunga mbuzi. Kwa hiyo kuchunga mbuzi ni moja katika maeneo mazuri tu, ndugu zangu katika imani, ambayo kila mmoja katika sisi anatakiwa alione ni jambo la kazi, alione kwamba ni ajira, aone kwamba kufanya biashara Muislamu haijakuwa hajakatazwa, awe shekhe asiyekuwa shekhe. Utamwangalia wastani wake alionao, huyu anafaa ni muweke sehemu gani. Utamwangalia uzoefu alionao, unamweka katika sehemu gani. Hivyo ndivyo alivyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa katika mwezi wa mfungo sita, na sisi tufuate mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu utoto wake lam yashrab khamran wa lam yasjud lisanamin, hakunywa pombe wala hakusujudia sanamu. Zida ala dhalika, hakukaa taari, hakukaa mwili wake ikiwa hauna nguo hata siku moja. Sasa jiulize wewe, baba ni mlevi na mama ni mlevi, anajificha kwa siri kwa sababu asionekane katika jamii. Zinachukuliwa chupa za pombe kwenye mabegi, zinakwenda pale kwa nyumbani, baba na watoto wanakunywa. Alafu hao ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, haya ninayosema dhahir shahir. Wakati mwingine kuna watu wanaitwa maustadhi hasa wanafanya mambo hayo. Ama shirku, kuhusu shirki hadith wala haraj. Sasa hivi ubabaishaji umekuwa mwingi kweli kweli. Ubabaishaji umekuwa mwingi kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja pale mtaani kwao kulikuwa na upuuzi wa ngoma, ngoma za kienyeji. Basi pale inaanza tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba alitaka aende, akapatwa na usingizi akaenda kulala. Aliamka baada ya alfajiri. Katika vitu ambavyo havikuhudhuria ni upuuzi kama huo.
Na tofautishe kati ya ngoma na hadhara zetu, maana kuna watu wako tayari kunakid baada hapo kasema kwamba mtume hakuhudhuria ngoma. Nieleweke vizuri hapo, maana kama una tatizo utaniona baada ya hutuba, lakini sina lengo la kwamba nimesimama hapa mtu aninakidi au aje aulize. Sawa, ukija ukiuliza baada ya swala sio mbaya. Mtume hakuhudhuria upuuzi, sio ibada. Mtume hakunywa pombe wala hakusujudia sanamu wala hakuwahi kukaa uchi maisha. Michezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yote ni michezo mubaha. Mpaka yeye mwenyewe anasema alimu auladakum sibahata warimaya, wafundisheni watoto wenu kuogelea na kulenga shabaha. Kulenga shabaha ni katika michezo ya Kiislamu, kuogelea ni katika michezo ya Uislamu, kwa sababu kuogelea kunaufanya mwili wa mwanadamu au muogeleaji achukue mazoezi. Ni moja katika mazoezi mazuri na kuogelea. Waislamu njaa hizi tulizonazo tawahi kuogelea saa ngapi? Wanaogelea watu kwa majina, tena sio kwamba anaogelea kwa mazoezi. Wakati mwingine anakwenda kuangalia vichupi tu, kuna kuogelewa. Kuogelewa huku kuna kuogelewa, si kuogelewa, si aliagiza Mtume. Ndugu zangu katika imani, Mtume anaogelea kisheria, kama ni kuogelea wanawake kwao na nguo za kujistiri vile vile. Leo hii kuogelea kwetu, subhana man khalaqa fasawwar, wanawake na wanaume bwawa moja. Mwanamke kavaa kijiplasta tu kaziba kwenye maziwa na kijichupi basi, na jina la mtu anaitwa Uthmani au Ali, naye yumo katika mashindano, anakwenda kuogelea katika, naye ni katika Mtume Muhammad, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wewe haumo. Kila ambaye anakwenda tofauti na mtume, jamani, hayumo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiwapenda mayatima. Mtume hakuhudhuria kikao chochote cha upuuzi hata siku moja. Mtume hakunywa pombe, mtume hakuabudu sanamu hata siku moja. Wewe ni ummati gani? Unampendaje Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa na sifa kama hizo? Katika mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anapenda ni musabaka, kukimbia, mieleka. Hivi ni vitu vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam amevifanya, lakini huo na nafasi yako. Kama mlo wako haukuruhusu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, usilazimishe nafsi kwa jambo ambalo uliwezi, utaumia. Ukiwa na uwezo wako. Hivi ni vyote vina isnadi sahihi kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tukiwa katika mwezi huu lazima tumwangalie Mtume na tuwaambie watu Mtume anataka nini. Tuende kama alivyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa min almaruf, ni kweli kabisa isiyofichika, ukimtaja Mtume wataje na watu waliokuwa na Mtume. Watu wamemaliza mali zao. Huyu Bibi Khadija mpaka anakufa hana kitu. Inafikia nyumbani kwa Mtume hakuna, hakupikwi. Wakati alikuwa na tajiri katika matajiri wa Maka kipindi kile. Kumpata mtu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anaolewa na Bibi Khadija kwa kutumia yeye pesa zake kwa mahari, alafu afe hana kitu. Wangapi wana uwezo kama huo lakini hawajui ndugu zao Waislamu wanakula nini? Alafu na yeye ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huu ndio mwezi alizaliwa, na sisi hatuna shaka lazima tumswalie Mtume taimu zote nne, swala zote tano lazima tumswalie Mtume, kwa sababu usipomswalia Mtume huna swala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم.